Ndugu wananchi, leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2018, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa wilaya kufuatia mkuu wa wilaya ya Chato aliyeteuliwa hivi karibuni Mheshimiwa Kanali Patrick Norbert Songea kwenda kwenye mafunzo ya kijeshi nje ya nchi. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais amemhamisha kituo mkuu wa wilaya ya Kwimba Mheshimiwa Mhandisi Mtemi Msafiri Simeon kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Aidha, Mheshimiwa Rais amemteua Bibi Senyi Simon Ngaga kuwa mkuu mpya wa wilaya ya Kwimba. Mabadiliko haya yanaanza leo na wakuu wote wawili wa wilaya wanatakiwa kuripoti katika vituo vyao vya kazi mara moja. Katika mabadiliko mengine, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi na uhamisho wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji kwa kuteua wakurugenzi wapya 41 na kuwahamisha vituo wengine 19. Mabadiliko haya ni kutokana na baadhi ya wakurugenzi waliokuwa katika nafasi hizo kustaafu, kupangiwa kazi nyingine, kuhamishwa na wengine kuondolewa katika nafasi za ukurugenzi. Mabadiliko kamili aliyofanya Mheshimiwa Rais ni kama ifuatavyo. Mkoa wa Arusha, Jiji la Arusha, mkurugenzi ni Dr. Maulid Suleiman Madeni, huyu ni mteuliwa mpya. Halmashauri ya wilaya Meru, mkurugenzi ni ndugu Emmanuel Mkongo, huyu naye ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Dar es Salaam, Manispaa ya Temeke, mkurugenzi ni ndugu Lusubilo Mwakabibi ambaye amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Huyu alikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Manispaa ya Ubungo, mkurugenzi ni ndugu Beatrice Dominic Kwai, huyu naye amehamishwa kutoka manispaa ya Mtwara. Manispaa ya Ilala, mkurugenzi ni ndugu Jumanne Kiango Shauri ambaye amehamishwa kutoka halmashauri ya mji Korogwe. Manispaa ya Kigamboni, mkurugenzi ni ndugu Mwilabuzu Ndatwa Ludigija, huyu amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya Ludewa. Mkoa wa Dodoma, halmashauri ya wilaya ya Kondoa, mkurugenzi ni ndugu Mustafa S. Yusuf, huyu ni mteuliwa mpya. Halmashauri ya mji Kondoa, mkurugenzi ni ndugu Msoleni Juma Dakawa, huyu naye ni mteuliwa mpya. Halmashauri ya wilaya Mpwapwa, mkurugenzi ni ndugu Paul Mamba Swea, naye ni mteuliwa mpya. Halmashauri ya wilaya ya Kongwa, mkurugenzi ni Dr. Omar A. Nkulo, huyu naye ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Geita, halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale, mkurugenzi ni ndugu Mariam Hatibu Chaurembo, huyu naye ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Halmashauri ya wilaya ya Chato, mkurugenzi ni ndugu Eliud Leonard Mwaiteleke ambaye amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Mkoa wa Iringa, halmashauri ya mji Iringa, mkurugenzi ni ndugu Hamid Ahmed Njovu ambaye amehamishwa kutoka manispaa ya Sumbawanga. Mkoa wa Kagera, halmashauri ya wilaya ya Misenyi, mkurugenzi ni ndugu Innocent Mbandwa Mukandala, huyu ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Halmashauri ya mji Bukoba, mkurugenzi ni ndugu Limbe Bernard Maurice ambaye amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Misenyi. Halmashauri ya wilaya ya Bukoba, mkurugenzi ni ndugu Solomon O. Kimilike, huyu ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Mkoa wa Katavi, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, mkurugenzi ni ndugu Ramadhani Mohamed, huyu ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Mkoa wa Kigoma, manispaa ya Kigoma, mkurugenzi ni ndugu Mwailwa Smith Pangani ambaye amehamishwa kutoka wilaya ya Nsimbo, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Halmashauri ya wilaya ya Kakonko, mkurugenzi ni ndugu Masumbuko Stefano Magangila, huyu ameteuliwa kwa mara ya kwanza.
Halmashauri ya wilaya ya Kigoma, mkurugenzi ni ndugu Upendo Eric Mangali, huyu ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Kilimanjaro, halmashauri ya wilaya Mwanga, mkurugenzi ni ndugu Zefrin Kimolo Lubuva, ni mteuliwa mpya. Halmashauri ya wilaya Moshi, mkurugenzi ni ndugu Tatu Selemani Kikwete, huyu amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Mkoa wa Lindi, halmashauri ya wilaya Liwale, mkurugenzi ni ndugu Nasib Bakari Mbaga ambaye amehamishwa kutoka manispaa ya Temeke. Halmashauri ya wilaya Kilwa, mkurugenzi ni ndugu Renatus Blasi Mchau, huyu ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Mara, halmashauri ya wilaya Musoma, mkurugenzi ni ndugu Kayombo Lipesi John ambaye amehamishwa kutoka manispaa ya Ubungo. Halmashauri ya wilaya Butiama, mkurugenzi ni ndugu Magori Mgalani Alphonse ambaye ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Mbeya, halmashauri ya wilaya Mbeya, mkurugenzi ni ndugu Steven Edward Katemba ambaye amehamishwa kutoka manispaa ya Kigamboni. Jiji la Mbeya, mkurugenzi ni mrakibu mwandamizi wa polisi James Kola Kasusura ambaye ni mteuliwa mpya. Na halmashauri ya wilaya ya Kyela, mkurugenzi ni ndugu Lucy L. Mganga naye ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Morogoro, halmashauri ya wilaya Kilombero, mkurugenzi ni mhandisi Stefano Bulili Kaliwa, ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Halmashauri ya wilaya Morogoro, mkurugenzi ni ndugu Kayombe Masudi Lioba, mteuliwa mpya. Halmashauri ya wilaya Malinyi, mkurugenzi ni ndugu Musa Elias Mnyeti, huyu ni mteuliwa mpya vile vile. Halmashauri ya wilaya ya Kilosa, mkurugenzi ni ndugu Asajile Lucas Mwambambale, naye ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Mtwara, manispaa ya Mtwara, mkurugenzi ni Kanali Emmanuel Hali Mwaigobeko, huyu ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Mwanza, halmashauri ya wilaya Misungwi, mkurugenzi ni ndugu Kisena Magena Mabuba, ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Na halmashauri ya Ukerewe, mkurugenzi ni ndugu Esther Anania Chaula, naye ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Mkoa wa Njombe, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, mkurugenzi ni ndugu Edes Philip Lukoa ambaye amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Halmashauri ya wilaya Ludewa, mkurugenzi ni ndugu Sunday Deogratias George, huyu naye ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Mkoa wa Pwani, halmashauri ya wilaya Chalinze, mkurugenzi ni ndugu Amina Mohamed Kiwanuka ambaye amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Halmashauri ya wilaya ya Kibaha, mkurugenzi ni ndugu Butamo Nuru Ndalahwa ambaye amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Moshi. Mkoa wa Rukwa, halmashauri ya wilaya ya Nkasi, mkurugenzi ni ndugu Angelus Wilbard Kamugisha ambaye ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Halmashauri ya wilaya ya Kalambo, mkurugenzi ni ndugu Msongela Nitu Palela aliyehamishwa kutoka manispaa ya Ilala. Manispaa ya Sumbawanga, mkurugenzi ni ndugu Jacob James Mtalitinya aliyehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Nzega. Mkoa wa Ruvuma, halmashauri ya wilaya Mbinga, mkurugenzi ni ndugu Juma Ali Mnwele ambaye ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Halmashauri ya mji Mbinga, mkurugenzi ndugu Grace Stephen Quintin, mteuliwa mpya. Halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, mkurugenzi ndugu Evans Nchimbinya ambaye ni mteuliwa mpya. Evans Nachimbinya, huyu ni mteuliwa mpya. Na halmashauri ya wilaya Tunduru, mkurugenzi ni ndugu Gaspar Zahoro Baliomi ambaye ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Mkoa wa Shinyanga, halmashauri ya wilaya Shinyanga, mkurugenzi ni mrakibu msaidizi wa uhamiaji ndugu Hoja Mahiba ambaye ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Simiyu, halmashauri ya wilaya Bariadi, mkurugenzi ni mrakibu msaidizi wa zimamoto ndugu James Marco John Mtembelea ambaye ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Singida, Halmashauri ya wilaya Ikungi, mkurugenzi ni ndugu Justice K. Lawrence, huyu ni mteuliwa mpya. Mkoa wa Songwe, Halmashauri ya mji Tunduma, mkurugenzi ni Mhandisi Musa Nati, huyu ni mteuliwa mpya. Halmashauri ya wilaya ya Songwe, mkurugenzi ni ndugu Fauzia Hamidu, huyu naye ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Halmashauri ya wilaya Mbozi, mkurugenzi ni ndugu Kazimbaya Makwega Adeladius ambaye amehamishwa kutoka wilaya ya Lushoto. Mkoa wa Tabora, Halmashauri ya wilaya ya Nzega, mkurugenzi ni ndugu Sekiete Selemani Yahaya ambaye ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Halmashauri ya wilaya Sikonge, mkurugenzi ni ndugu Martha Daudi Luleka, huyu naye ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Mkoa wa Tanga, Halmashauri ya mji Korogwe, mkurugenzi ni ndugu Nicodemus John B ambaye ni mteuliwa mpya. Halmashauri ya wilaya Kilindi, mkurugenzi ni ndugu Gracia Max Makota ambaye ni mteuliwa mpya. Halmashauri ya wilaya Bumbuli, mkurugenzi ndugu George Haule, huyu naye ni mteuliwa mpya. Halmashauri ya wilaya Korogwe, mkurugenzi ni ndugu Kwame Andrew Daftari, huyu naye ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Halmashauri ya wilaya Lushoto, mkurugenzi ni mrakibu mwandamizi wa uhamiaji ndugu Ikupa Harrison Mwasioge ambaye naye ni mteuliwa mpya. Wakurugenzi ambao katika mabadiliko haya wamebadilishwa vituo vya kazi wanapaswa kuenda kuripoti katika vituo vyao vipya vya kazi mara moja. Kwa wale wakurugenzi ambao wameteuliwa kwa mara ya kwanza wanatakiwa kuripoti kwa Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI jijini Dodoma siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa 8 kwa maelekezo zaidi kuhusu majukumu yao, lakini pia kwenda kuwapa kiapo cha uadilifu. Aidha, watakapokwenda Dodoma wanapaswa kuwa na vyeti vyao halisi, yani originals, pamoja na nakala za vyeti hivyo zilizothibitishwa kisheria vinavyoonyesha matokeo ya kumaliza elimu ya kidato cha 4, kidato cha 6 na elimu ya taaluma ambazo wamezisomea. Kwa wale wakurugenzi ambao vituo vyao havikutajwa katika mabadiliko haya, wanaendelea na nafasi zao katika vituo walivyopo sasa. Ndugu wananchi, napenda pia kuwajulisha kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, amemteua ndugu Mkondo Yesaya Bendera kuwa katibu tawala wa wilaya ya Rungwe ili kujaza nafasi iliyo wazi baada ya aliyekuwa katibu tawala wa wilaya hiyo kupangiwa kazi nyingine. Ndugu Bendera anatakiwa kuripoti kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi jijini Dodoma siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2018 kwa maelekezo zaidi akiwa na vyeti vyake halisi na nakala zilizothibitishwa kisheria vya elimu ya sekondari na vya elimu ya taaluma alizosomea. Asanteni kwa kunisikiliza.